Kabisa tuliwaona wakiwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 Julai 2020. Kwa hakika ilikuwa ikipendeza sana na kufurahisha sana. Lakini sasa hatutawaona tena wakiwa watatu. Mzee Mkapa hatunaye tena. Binafsi nilipata fursa ya kuongea na Mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Mkapa. Kazi ameikamilisha. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu ninukuu maneno ya mmoja wa waandishi maarufu wa vitabu duniani, ndugu Robin Sharma, ambaye aliwahi kusema, "When you were born, you cried, while the world rejoiced. Live your life in such a way that when you die, the world cries while you rejoice." Mwisho wa kunukuu. Kwa Kiswahili, Bwana Sharma anamaanisha kwamba wakati tunazaliwa huwa tunalia wakati watu waliotuzunguka wakifurahi. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi vizuri ili siku tukifariki sisi tufurahi wakati dunia na watu wengine wanaotuzunguka au kutufahamu watulilie. Ni wazi kuwa kutokana na umati huu mkubwa wa watu uliojitokeza tangu tulipoanza kuaga juzi Jumapili, na kutokana na idadi kubwa ya wageni waliokuja leo, pamoja na salamu nyingi tulizozipokea kutoka mataifa mbalimbali ya nje, ikiwemo kutoka kwa viongozi wa Kanisa Katoliki duniani, Baba Mtakatifu Francis, hakuna shaka yoyote kuwa mzee wetu Benjamin William Mkapa aliishi maisha yake vizuri sana hapa duniani. Na kwa sababu hiyo nina imani wakati leo sisi tunaomboleza na kulia, yeye anafurahi huko aliko. Na hivyo kimsingi ndivyo vitabu vyote vitakatifu vinavyotufundisha kwamba tujitahidi kufanya mambo mema hapa duniani, tutakapoondoka tutavikwa taji. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, napenda nihitimishe kwa kuwashukuru Watanzania wote ambao tangu kutokea kifo cha Mzee Mkapa tumeonyesha utulivu mkubwa na tumeungana kwa pamoja katika kuomboleza. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, tumedhihirisha umoja na mshikamano wetu. Nawashukuru pia viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kumwombea marehemu wetu pamoja na familia yake, hasa mke wake Mama Anna, na pia kwa kuendelea kutupa moyo